Ligi kuu nchini South Africa ya PSL inaendelea hii leo huku Mamelodi Sundowns wakimkaribisha KaizerChiefs katika dimba lake la nyumbani la Lucas Masterpiece Moripe lililopo huko nchini South Africa. Hii ni mwendelezo wa ligi hii ya huko nchini South Africa, na hapa wameweza kutangaza vikosi vyao vyote viwili ambavyo vitakavyoanza muda mchache kuanzia sasa, tukianza na mwenyeji wa mchezo huu Mamelodi Sundowns ambaye mfumo anaotumia ni 3-4-3. Golini anasimama Williams, namba 2 ni Lebusa, 3 ni Maseko, 4 ni Botoul, namba 5 ni Mvala, 6 ni Mokoena, 7 ni Mudau, 8 ni Alende, 9 ni Peter Shalulile na 10 ni Ribeiro Costa na 11 ni Zwane. Hicho ndicho kikosi cha Mamelodi Sundowns ambacho kitachoanza muda mfupi kuanzia sasa. Na wachezaji wa akiba Mamelodi Sundowns yuko Nyango Dennis, yuko Mandela, yuko Nku, yuko Zungu, yuko Modiba, yuko Obas, yuko Kekana, yuko Mbule na Mamena. Kocha mkuu ni Mokwena. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji wa akiba wa Mamelodi Sundowns. Na upande wa KaizerChiefs ambao mfumo wanaotumia ni 4-2-3-1. Golini anasimama Peterson, namba 2 ni Flosley, 3 ni Halti, namba 4 ni Dilhokwe, 5 ni Masimano, 6 ni Castillo, 7 ni Sithebe, namba 8 ni Mat, 9 ni Chivavire, namba 10 ni Madi na 11 ni Du Please. Hicho ndicho kikosi cha KaizerChiefs ambacho kitachoanza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na wachezaji wa akiba wa KaizerChiefs ni Mdats, yuko Macheke, yuko Potsane, yuko Silas Bas, yuko Ngobo, yuko Radebe, yuko Zwane, yuko Shabalala na Vuma. Na kocha mkuu ni Nteseki. Hivyo ndivyo vikosi vyote vya timu zote mbili na mifumo yao waliotumia. Na KaizerChiefs mechi yake ya mwisho aliweza kupoteza, na mechi ya mwisho ya Mamelodi aliweza kushinda. Wote hao wamecheza michezo mmoja mmoja, lakini Golden Arrow yeye ndiye anaongoza ligi hii akiwa tayari ameshacheza michezo miwili na ana alama 4, huku Mamelodi ana alama 3 na KaizerChiefs anashika nafasi ya 11 akiwa ana alama yoyote ile. Kwa hiyo tutakuleta update nzima ya dabi hii ya Soweto kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Mechi mwisho tano za mwisho Mamelodi aliweza kushinda mechi 4 huku ametoa sare mechi moja, na KaizerChiefs hajashinda katika mechi hiyo, michezo hiyo tano ambayo aliweza kucheza na Mamelodi Sundowns huko nyuma. Kwa hiyo leo tunajiuliza, je, muda mchache kuanzia sasa KaizerChiefs atafuta uteja kwa Mamelodi Sundowns au Mamelodi Sundowns na mshambuliaji wake Peter Shalulile ataendeleza makali yake yale yale aliyoanza naye msimu uliopita. Na ukumbukwe tayari ameshafungua idadi yake ya magoli, ana goli moja tangu kuna mchezo wake mmoja na ule mchezo wa pili. Je, leo ataweza kushinda? Na huku KaizerChiefs wana mchezaji wao Chivavire ambaye alitokea huko kwa wapinzani wao. Kwa hiyo naye alikuwa anafukuzana na Peter Shalulile. Je, ataendeleza makali yake alipoishia msimu uliopita? Basi fuatilia hapa hapa kupitia 2GendaHTV ili uweze kupata update zima ya Soweto Derby kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya KaizerChiefs katika ligi ya PSL ya nchini South Africa.
You guys.
Labantu lona bangiphazamisile. UXolani noBongani. Ngicela ucommunicate nabo. Ngicela bagaye lama.
Are you? Red new coach.
Ngempela.
Hello, Doc.
Madumela.